Yes, inakuwaje? Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya 69 Media na Hope Soko Good kinomanoma. Ndio maana this time uko hapa kwenye channel yetu ya YouTube kupata mainfo mbalimbali ambayo nakusogezea. Mimi naitwa Double 13 bana, na Hope so tayari umeshabonyeza hiyo alama kengele hapo pembeni kwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media. Bana, taarifa ni nyingi sana ambazo zina happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo tuko na taarifa ambayo inamhusu msanii kutoka nchini kwetu hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Harmonize, msanii ambaye anafanya vizuri hasa kwenye upande mzima wa muziki Bongo Flava na ni iconic artist ambaye anafanya vizuri sana. Hivi karibuni bwana, siku ya leo kwenye mtandao wa kijamii Harmonize pamoja na msanii Meja Kunta wameshare kipande ama kionjo cha wimbo ambao unaitwa Jina. Huu wimbo ni wa Singeli na wimbo ni wa Meja Kunta, lakini amemshirikisha Harmonize. So nikapata kuscroll kwenye baadhi ya posti zao nikaja gundua kwamba ni wimbo ambao watu wameupokea vizuri hasa kwenye upande mzima wa social medias, lakini tayari sasa kwenye digital platforms. So nikapata kufuatilia kwa undani zaidi kujua hii taarifa ya Meja Kunta kutoa wimbo na Harmonize, Harmonize ambaye hivi karibuni ametoka kutoa wimbo wa Best Couple na msanii King Rolly kutoka Nigeria, msanii mkubwa sana. So kwenye kufuatilia uchambuzi wa watu wengi juu ya swala hili, wakasema kwamba Harmonize ametoa wimbo na Meja Kunta kipindi ambacho yeye anahitaji kupush zaidi muziki wake ule ambao wimbo ameutoa na King Rudy ambao unaitwa Best Couple. Ilikuwa ndo kipindi ambacho yeye ilibidi afanye juu chini kupush wimbo wake, lakini amekwenda kufanya kolabo na msanii mwingine wa Singeli, kipindi ambacho wewe umetoa wimbo international na unategemea ufanye vizuri, ndo kipindi ambacho umeenda kufanya wimbo wa Singeli na msanii kutoka nchini kwako, yani nchi husika Tanzania, ndio umeenda kufanya naye kolabo. So nikapata kusikiliza watu mbalimbali ambao wanachambua sana muziki wa Bongo Flava. Nikapata kusikia jamaa mmoja anasema kwamba Harmonize amezingua hasa kipindi hiki ambacho alibidi afanye promo ya wimbo wake uende juu zaidi, lakini kaenda kufanya collab na msanii wa ndani, na hata baadhi ya watu wakitoa mifano akisema kwamba hukuti mtu kama Diamond akifanya collab na wasanii wa ndani, yani collab zake na wasanii wa ndani huwa anazifanya ziwe ngumu, yani ni ngumu sana kumpata Diamond kufanya naye collab ya ndani, tofauti na msanii wa nje. Mara nyingi yeye huwa anapambania nyimbo zake zifanye vizuri huko abroad, anamaanisha nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia Afrika, nje ya mipaka ya Afrika pia ana fight nyimbo zake ziende viral, lakini mkute akiwa anatoa collab kwa wasanii wa ndani mara kwa mara. Ukiona katoa collab na msanii wa ndani, basi unajua kwamba ni ngoma ambayo yeye mwenyewe amekubaliana kwamba hii ngoma itaenda viral zaidi, hata itafanya vizuri international. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye ameamua kumsupport Meja Kunta, na hivi karibuni tulikuwa tunaona Meja Kunta na Harmonize wako pamoja hasa kwenye safari za kwenda mikoani huko Simiyu wapi, tukawa tunamuona Meja Kunta na Harmonize wakiwa pamoja. So this time tukaona pia kumbe ni project ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa muda mrefu, na hata baadhi ya vipande ambavyo vimetumika kupromo huu wimbo wa Jina, inaonekana ile ndege ambayo alikuwa amesafiri nayo kwenda mikoani. So hii pia ni sababu ya watu kusema kwamba Harmonize anashindwa kujipromo kwenye muziki wake. Kwa nini afanye wimbo international alafu anakuja kufanya wimbo wa singeli na msanii kutoka nyumbani Tanzania? So watu wanasema kwamba ilikuwa ni time ya kufight, lakini ikaenda kufanya wimbo ambao utakuwa unasikika tu nchini kwetu hapa, lakini hauwezi kufika international. Nikapita kuna kwenye page ya moja kati ya watu ambao pia huwa anaandika vingi sana kuhusiana na masuala ya muziki, akawa ameandika Harmonize anajichimbia kaburi ye mwenyewe kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya ngoma kali zaidi na wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini yeye ameamua kufanya na Meja Kunta, kitu ambacho kinamdidimiza wala hakimpeleki mbele. Ilikuwa ni muda sahihi wa yeye kupambania wimbo wake wa Best Couple ambao ameutoa hivi karibuni na msanii King Rudy, huku ukiwa unafanya vizuri kwenye digital platform ya YouTube. Yesu kaandika kwa staili hiyo hapo kwamba Harmonize wimbo wake wa Best Couple ilikuwa ndio time yeye kupambania ule wimbo ufanye vizuri kimataifa zaidi kuliko kwenda kufanya kolabo na msanii wa Singeli ambaye ni Meja Kunta.
So taarifa ni nyingi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Baadhi ya watu wanasema ndio hivyo, mshikaji anashindwa kujipambania haswa kupeleka mziki wake mbele. Wengine wanasema Harmonize anachokifanya ni sahihi kwa sababu anamsapoti msanii wa ndani ambaye anafanya naye muziki. Kwa hiyo anaamini kwamba yeye akiinua na wengine pia basi inatosha kuwa yeye ni msanii mkubwa kama atapata nafasi ya kuinua wasanii wengine ambao yeye binafsi anaona kabisa amewazidi kinamna moja au nyingine kwenye upande mzima wa kipato au kwenye upande mzima wa fans, mashabiki ambao wanamfuatilia. So kwa upande wa Meja Kunta kwake ni faida sana, kwa sababu Meja Kunta na Harmonize, in reality sasa hivi Harmonize ana fan base kubwa kuliko Meja Kunta. So Meja Kunta anaonekana hii collab na Harmonize yeye ndio ameiomba bwana, mimi na ngoma yangu inaitwa Jina, Konde Boy kuikaa hapa na kukomentisha sana. So amekaa chini wakatoa mashine hiyo hapo, ngoma ya Singeli inaitwa Jina. Pata time hapo unaweza ukaicheki. So Singeli zimekuwa to the next level anasema, ama Singeli to the world wide ndio hii hapa sasa. Kila mtu sasa hivi anaangalia namna gani anaweza kufanya Singeli ikawa international na Singeli ikafanya vizuri kwenye mipaka ya nchi yetu hapa na nje ya mipaka hata ya bara la Afrika, na kuonyesha kwamba Singeli inafanya vizuri na inaweza kufika kwenye engo za kimataifa. So Harmonize amefanya hivyo, Alikiba na amefanya hivyo na Ubuyu, ngoma ambayo pia inafanya vizuri. Alikiba ambaye anasema mgumu sana mshikaji kufanya muziki ambao una trend, lakini ameshafanya mapiano, ameshafanya singeli na of course atakuwa ana plani kufanya aina nyingine ya muziki ili kuwa karibu na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana sana sana. Bana, taarifa ndo hizo ambazo nimekusogezea kuhusu Harmonize, lakini pia utakuwa umetisha kama umeandika maoni hapo chini, umelike, umecomment na kushare na kuwa vizuri zaidi zaidi sana, lakini utakuwa umetisha kinoma noma kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia wa 69 Media TZ. Bana, mimi naitwa Double 13, story ndio hizo hapo, mainfo ni mengi sana. Ukifika pale Instagram unaandika 69 Media TZ, unaifollow hiyo page. Ni page ambayo inakuletea mahabari mengi sana, mainfo, ma updates mbalimbali ambayo yanaendelea duniani kote, haina engo moja, ni kila sehemu unaguswa, michezo, manini, ma entertainment, ma politics, vyote viko humo, so utakuwa umetisha sana. I go by the name of Adabu 13. I'm signing out. I'm out.